Zimetamatika dakika 90 katika dimba la Benjamin Mkapa. 1-1, mchezo wa kwanza wa ligi ya mabingwa barani Afrika, hatua ya makundi. Simba anajivunia alama moja kati ya zile tatu ambazo wanalunya walikuwa wanazitegemea kwa kiasi kikubwa, kwa sababu hapa ni katika dimba ambalo zimekuwa ni ngumu timu kutoka nje ya mipaka Tanzania kupata matokeo. Karibu, nazungumza na James Samuel, mchambuzi wa kandanda kutokea hapa nyumbani, kutokea pale Azam Media Limited, aniambie kwa kile ambacho amekitizama kwa dakika zote 90. Mimi naitwa Jadu, niite mtaalam Aljad Aziz Ali Shentembo, picha anakupa Bruno Kaolela. Karibu brother James, upo vizuri?
Yes. Yes, nipo vizuri.
Mambo vipi?
Mambo mazuri, mtaji ni afya upo, tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Mtaji afya, hakuna kingine
Yes, mtaji ni afya. Yes, mtaji ni afya, then hivyo vingine ndo vinafuata.
vinafuata.
Yes, kama afya ipo vizuri unashukuru Mwenyezi Mungu.
Sawa sawa. Mimi nimefurahi kukuona na nitafurahi zaidi tukizungumzia kandanda kwa sababu hilo limetamatika hapa dakika 90.
Asante. Worry out.
Moja
Na mimi ni mtu ambaye nazungumza kandanda, sizungumzi siasa wala sizungumzi muziki.
all the time. Hatutokaa tuanze kumzungumzia Diamond.
Yes, hatuwezi. Yeah.
Brother James, tumeshuhudia 1-1 baada ya dakika 90. Mchezo ambao pengine wanasimba walitegemea iwe jua iwe mvua, kwa sababu hapa ni Lupaso wanapaita hivyo, machinjioni hakuna anayetoka. Lakini pia ukitizama na rekodi za nyuma kwa ASEC Mimosas hajawahi kupata matokeo hapa. Dakika 90 umezionaje na umeona Simba namna gani pengine kulinganisha na ile ambayo ilishawahi kucheza na ASEC hapa kabla?
Niliona dakika 90 ambazo mgeni alikuwa kama yeye ndio anaamua ni namna gani wa mechi iwe. Yani tempo ya mechi ilikuwa inaamuliwa na ubora wa ASEC. Kwa nyakati hizi watapoza, wakati wataamua kwenda kwa nguvu hivyo. Ndio maana moja kati ya posti yangu mimi nimeandika mnyama bado gonjwa, yani kama bado, yani kuna vitu havipo, ile heshima au Simba ambayo watu wanaifahamu, Simba ambayo imekuwa ni threat ikifika hapa watu, nadhani hata Henri Chevalier kocha wa ASEC Mimosas anaweza akawa anasema wao mambo yanaenda labda yanabadilika.
Wanaitegemea
Kile alichokutana nacho mara ya mwisho alivyokuja sicho ambacho amekutana nacho. Kwanza namba ya watu haikuitika kama ambavyo imekuwa kawaida, lakini kwenye pitch pia Simba walikuwa nyuma kwenye maeneo mengi sana kulinganisha na ASEC. ASEC walikuwa wanawawin kwenye vile vitu viwili vya msingi, time and space, wao ndo walikuwa mara nyingi wanaenda. Unaona hata goli lao ni open play goal, nafasi ambazo wali create ndo hizo ambazo tunasema ni small details kwenye mechi, kwamba haziwezi kuhesabiwa kama big details kwa sababu hazikusababisha mechi iamulike. Lakini in small details tukianza kuweka hapa Simba alitengeneza nafasi ngapi na zikashindwa kutumika na ASEC, utaona ASEC ndo alikuwa ametengeneza nafasi nyingi na zikutumika kuliko Simba. So sio kitu ambacho tulikuwa tumezoea kukitazama, sio Simba ambayo wengi walikuwa wanajivunia wakiitazama, lakini ni mwendelezo wa yale matokeo yasiyoridhisha ambayo wamekuwa nayo kwa siku za karibuni. Tunakumbuka mechi iliyopita ya ligi kuu walitokea nyuma pia kusawazisha. Tunakumbuka mechi ile ya nyuma, sitaki kuizungumzia hapa, lakini leo kuna vitu vingi ambavyo vilikuwa vinatokea. Yani ulikuwa unaamini kwamba, mimi binafsi yangu kidogo nilisema hebu nikaone baada ya kuona kwamba kocha katangazwa, nione kama kuna kitu kimebadilika, lakini hakukuwa na hiyo motivations ambayo mimi binafsi labda nili expecting kutoka nyumbani nije nacho. Nilikuwa surprise pia nilivyoona lineup. I said wow, ngoja nione ni nini ambacho kimelengewa. Nikaiona Simba ambayo imetengenezwa kwenye taswira ya tahadhari, kwa maana ya kwamba Che Malone Fondoh anaenda kucheza kama kiungo wa ulinzi, Kenneth Juma yupo atakupa faida kwenye aerial balls, Inonga yupo, atapoondoka basi kuna mtu atakuwa na mark. Nilienda kutazama kwa kuamini kwamba bwana mdogo Isla ameingia atakupa energy, fresh leg, sio kwamba ana quality ya Kapombe, lakini unajua ukikifanya kitu mara nyingi. Nilikuwa na mtu wangu wa karibu alikuwa anamuongelea Mzamiru, kwa nini namuona kama ameshuka sana? Nikamwambia throughout a year amefanya hiki hiki kwenye kiwango hiki hiki, hakuna mchezaji ambaye anaenda hivi sana. Kuna wakati naye anahitaji kupumzika na hivyo vitu viwe. Lakini nilivyokuja kuiona timu imekuja kwenye sura ya tahadhari, baada ya kupata goli, baadaye plan ikachange. Nadhani labda mwalimu alidhani best way ya kudefense ni kujaribu kuattack, sababu alitoa defensive mind player akaingiza watu ambao wako offensive. Chama ameingia, akaingia na Miquissone kwa wakati ule, goli margin ni moja, watu wanaotoka, alitoka Ngoma, Na ndoka na Che Malone.
Alitoka pia hata Che Malone pia alitoka, japo aliingia Kanute
Che Malone aliingia Kanuti, lakini Miquissone na Chama
Chama Saido, kuna Kibu Dennis pia
yes, ni wakati ambao waliwatoa watu ambao mimi binafsi nidhani kwamba timu ilikuwa inawahitaji kwa wakati ule zaidi, sababu ule ni wakati ambao ASEC ndio angeona kuona kwamba hiki ndio kinawezekana. Che Malone alikuwa aami kwenye lile eneo, ni mtu ambaye wakati wowote timu ikishambuliwa yeye atakuwepo kwenye line ile na kufanya idadi ya walinzi wakati wawe watatu. Lakini alivyotoka inamaanisha mtu ambaye atakuja kucheza atakuja kuwa anacheza kama midfield. Akiona iko timu juu atatamani kusogea kwenye eneo la nani. Kwa wakati ule ilikuwa sio swala la kumridhisha nani yuko nyumbani ametune, anataka kuiangalia Simba inachezaje. Wakati ule ilikuwa ni jambo la kulinda kile kidogo ambacho kilikuwepo. So wale mechanics ndio walikuwa wanahitajika zaidi, na mechanics ndio walikuwa wakina Che Malone. Lakini Chama ndani, Luis ndani, inamaanisha alikuwepo na Phiri, akawepo na Saido. Kulikuwa na namba kubwa ya watu ambao ni ball watcher, timu bila mpira wao walikuwa wanaangalia kama nyinyi mtavyokuwepo. Yeye ni pressing tukisema tuifanye, yes, mimi naweza nikamfuata mtu, lakini tofauti na Kibu atavyoenda kumfuata mtu anatafuta mpira ni tofauti na vile ambavyo watakuwa wanamfuata Chama au watavyokuwa wanamfuata Saido. Inawezekana mahitaji ya game kwa wakati ule kwa technical staff waliona waliwahitaji wao offense, lakini mimi kwangu niliona kwamba ilikuwa ni sahihi zaidi kulinda kile walichokipata, kwa sababu mwisho wa siku watu hawawezi kuja kujudge style ya playing, wataangalia tu matokeo tumeshayapata, na timu hii ishatangaza kocha. Kwa hiyo kwenye kutangaza kocha, yeye ndo atakuja kupanga sasa mikakati na vitu vingine viende. Kwa hiyo nyinyi mmemsaidia kupata hizi point tatu, lakini haikuwa bahati, zimeanguka mbili, inamaanisha lazima waanze kujipanga kwenda kufidia hizi point walizozipoteza away ili uweze kupata nafasi ya kufuzu, kwa sababu kama umekuwa una tabia ya kushinda nyumbani, umekuja nyumbani umeangusha alama mbili, basi tafuta hizi away ili ufidie hilo gepo ambalo lilipotea.
imepotea. James, kuna baadhi ya watu wanaizungumza ile kauli ya kwamba namba 6 typical kwa upande wa Simba bado kama amekosekana. Hii leo pengine ilikuwa ni surprise kumuona Che Fondoh Malone katika eneo lile, lakini hakuzimaliza dakika zote 90, akaja kuingia mtu ambaye amekuwa akilitumikia kwa muda mrefu, Sadio Kanute. Unadhani kutoka kwa Che Fondoh Malone ni kwamba hakufikia kiwango ambacho pengine mwalimu alitarajia katika eneo husika?
Nikinukuu kauli ya mchezaji wa zamani wa Bafana Bafana, amecheza Orlando Pirates, amecheza na Mamelodi Sundowns, Dona Teko Modise, anasema Afrika mara nyingi au watu wengi wapenzi wa mpira, tukianza kufanya analysis ya mpira tunaongozwa na emotion. Ehe, ndio kinachotupelekea. Wewe nikikuuliza mimi namba 6 majukumu yake kiasili utaniambia tu ni ulinzi, lakini itategemeana na structure ya team na playing style ya team. Barcelona wanacheza, mtu aliyekuwa ile ya moto sana, mtu aliyekuwa anacheza pale ni Sergio Busquets, ni kiungo wa ulinzi typical kama unavyomjua wewe, kama Nigel de Jong labda au Roy Keane. Hapana, inategemea na mahitaji ya timu, timu inataka ichezaje. Kwa Simba kama unataka mtu ambaye ni chuma mechanic kabisa akae pale chini, of which ni very rare kwenye dunia ya leo, kwa sababu mpira kama mtu anataka goalkeeper acheze, utakuwaje na namba 6 ambaye akina Claudio Marchisio, Paul Pogba, mtu ambaye alikuwa anapika hapa chini alikuwa ni Pirlo. Sasa Pirlo ni namba 6, alikuwa analainisha anatembeza, kwa sababu alikuwa anajua sisi tukienda kwenye mechi sisi ni namba 1, hatuhitaji mtu ambaye anaenda kukimbiza mara nyingi. So kutafuta huyo kiungo mgumu na very rare saizi kuwapata, sababu saizi watu wanataka mtu akiua mali jaribu kutembea, mtu ambaye anaweza akakata hata line mbili za defense, akidribble dribble vizuri, akipiga through balls zinazotembea. Hasa kama ukiwa unagonga tu unamaliza. So hilo swali lako ni gumu kuanza kulitafsiri kutokana na mahitaji na kocha yeye falsafa yake inahitaji nini. Kuna kocha mwingine atahitaji mtu hivyo, yani mtu ambaye stingy, hawezi kunyumbulika, lila anagonga tu, anafanya hivyo anafanya hivyo. Sasa hao ni wa zamani, inamaanisha unapunguza mtu. Kama golikipa tu mtu anataka ambaye ni pasa, anaweza kucheza vizuri kutokea chini, utakuwaje na namba 6 ambaye yuko stingy, hawezi kunani? Inawezekana, lakini kama wewe mwalimu, wewe ni mtu ambaye unahitaji watu wa hivyo, it's okay. Kuna mtu mwingine anaweza akakwambia namba 6 huyu mimi nataka usiondoke kwenye hili eneo, just hapa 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 hapa, fanya hiki, kama ilivyokuwa Claude Makelele kwamba hapa nacheza hapa natoka. Lakini kuna mwingine namba 6 wake anafanya movement nyingi kulingana na mwalimu anacho kile. Sasa sijajua kuanzia Robertinho yeye alikuwa anaamini nini kwenye namba 6 ambaye anamtumia. Benchika ataingia namba 6 8, lakini mimi ninachojua lazima mtu atataka mtu ambaye ni modern.
Awe multi-purpose.
Mtu ambaye atajaribu kusogea eneo la juu atajaribu, lakini hiyo factor nayo huwezi kudharau, kwa sababu namba 6 naye ni msingi, ni backbone ya timu, ni mtu ambaye ana shield defense, anaifanya timu isifikike mara nyingi. Kwa application hizo zote zinawezekana. Yaani tunakuhitaji wewe pale ambapo timu haina mpira ufanye kazi chafu, timu ikiwa na mpira una change, kwa sababu kuna vitu viwili kwenye football, tukiwa na mpira tuna attack. Yani yoyote hata goalkeeper, ndio maana wanamtaka kipa ambaye anajua kucheza, kwa sababu akishakuwa na mpira huyu huyu tu ni source ya shambulizi. Kwa hiyo hakuna kusema kwamba kiungo mshambuliaji ndio atatengeneza, hata huyu goalkeeper ana uwezo, na ndio maana kuna sweeper ambaye nje ya cap ya box ana uwezo wa kucheza mpira pale, akapiga long balls, akapiga through balls, akaomba pale akaingia. Ndio maana watu wanavyoanza mpira saizi kipa anakaa hapa, namba 5 amekaa hapa, namba 4 amekaa hapa, fullbacks wako kule, kwamba tukipass wote tunaweza tukaondoka. Kwa hiyo hata huyo kiungo ambaye atakuja hatakiwi kuwa hivyo ambavyo labda umesema ni hivyo. Nilikuwa najaribu mara moja kuzungumzia kile ambacho tunaenda, kwa sababu mpira umekuwa na vitu vingi sana siku hizi, hata sio more formation, it's just interchanging na rotations. Yani mimi kunipangia wewe na namba fulani namba wakati mwingine unaweza kumkuta fullback anavunja anakuja kuingia ndani anacheza. Yes, Wydad Casablanca ya huyu Adil Ramzi, huyu kocha, inacheza fullbacks wake Atia Ala na Elhamlud, wao ndio source ya mashambulizi na wanaweza wakatengeneza yani goli kwenye eneo la mwisho la mshambuliaji, lakini wao ni fullback. Yani huyu namba kushoto aka create chance kwa fullback wa kulia. Wakati huo nani ambaye anacheza wing amevunja ndani. Yani ni hivyo, ni kitu fulani hivi kwa namna ambavyo kinaendelea ni ngumu kukitafsiri. Kwa ukiwa unakuja kama hivi, ukiona mic ya Mpenja umeleta emotions zako, utaongea mikeka yako imechanika na roho yako, ndio vitu ambavyo vitakuwa kunaongoza, lakini kuelewa haya ni mimi nasema kuna kozi nyingi ngumu, lakini kama kungekuwa na shule ya mpira basi kozi ambayo ingekuwa inawaumiza lectures kufundisha, kwa sababu kila mtu angekuwa na majibu yake, ni hii ya football.
Watu wasitembelee mihemko.
Ni kozi ngumu kuliko zote, na kwa sababu kila mtu anatazama kwa jicho lake, ni game of opinions, na hakuna kile ambacho tunasema hiki ni perfect, tunapiga tick, lakini hapana, kuna kile ambacho unaweza kuzungumza na wote tukasema yes, kweli hiki kingefanyika hivi, kingekuwa hivi.
Sawa, tumalizie James. Ameangusha alama mbili nyumbani. Mbele yake yupo Jwaneng, yupo Wydad Casablanca. Bado unampa asilimia Simba Sports Club kufanya makubwa na kwenda hatua inayofuata kwa hivi ambavyo wanacheza hivi sasa?
Wachezaji waliokuwa nao kama wakicheza hivyo wanavyocheza hawawezi kufanya. Wakicheza walivyocheza dhidi ya Namungo, wakicheza walivyocheza dhidi ya hawa ASEC, hawawezi kufanya. Lakini Simba washawahi kucheza bora na wakapata matokeo. Inawezekana ni ngumu kukumbuka kwa msimu huu, lakini zipo nyakati Simba aliwahi kucheza vizuri na akaenda kwa wachezaji aliokuwa nao akapata matokeo. Lakini kama wakicheza hivyo walivyocheza na ASEC hawawezi kumfunga Jwaneng. Wanatakiwa kuongeza zaidi ya hiki ambacho wamekifanya leo. Jwaneng anacheza mechi, una expect kwa ubora wa Wydad alipo huko anaweza akapoteza. Kwa hiyo mechi itayokuja inakuwa ngumu zaidi, kwa sababu Jwaneng ataamini niko nyumbani, natakiwa nipate matokeo kwa huyu kwa sababu hajaanza vizuri na kiangalia. Lakini Simba pia anatakiwa kwenda kurise sasa na kuonesha ule ukubwa wake wa kwenda kushinda away, kwa sababu hata mechi ile ya msimu ule ambao Jwaneng walikuja kuwatoa hapa, Simba alishinda away, alishinda 2-0. Kwa ana uwezo pia wa kufanya hivyo, lakini wanatakiwa kufanya zaidi ya hiki ambacho wamekifanya. Yani wanatakiwa kujibidisha. Yani Simba ina wachezaji bora, wanaweza kufanya bora zaidi ya hivyo walivyokuwa wanafanya, historia zao, mahali, mafanikio ambayo wamewahi kuyapata. Sasa kama watakuwa wanafanya hivi, inamaanisha saizi ni ngumu kutengeneza hiyo njia ya watu kuwakumbuka kama wao ni mashujaa wa Simba, ila wana uwezo wa kufanya hivyo na kubadilisha hii atmosphere, ni wao. Na uzuri kuna mwalimu mpya, uongozi, rai yangu kwao ni kwamba mtu ambaye amekabidhiwa jukumu ndio anatakiwa kwenda kusimamia timu yake mapema iwezekanavyo, then reaction ya timu itaweza kuamka. Lakini ukisema huyu ni caretaker, mimi sinajua tu kesho huyu hata kuwepo, anaweza kaniambia hiki nikasema ah, utaniambia hivi leo, kesho kocha mkuu akija ataniambia tofauti. Kwa hivyo navyo kwa namna moja au nyingine vinaweza vikawa vinarudisha timu nyuma.
Bwana James, mimi ni kushukuru sana, nikutakie usiku mwema. Usiku huu Mimi nimeridhika kwa 100%.
Umeridhika?
Huu usiku.
Kwa huu usiku kamuulize General Manager Madame, Kama huu ni usiku au bado usiku.
Jenny Kishai.
Mwambie namsalimia bwana.
Bwana, shukrani sana James. James Samuel, mchambuzi wa kabumbu kutokea Azam Media Limited, anamaliza hivyo. Tulikuwa tukiugusia mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika ambapo Simba anaangusha alama mbili nyumbani kwa kulazimishwa sare ya bao 1-1 dhidi ya ASEC Mimosas na inatamatika hivyo, anabaki na alama moja katika kundi lake. Mimi naitwa Jadu, picha anakupa Bruno Kalolela.